Basi twende kwenye somo. Amen. Twende kwenye somo. Nina haja nawe kila asa, hawezi mwingine kuniifaa. Yesu,
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
Yesu nakuhitaji vivyo niwe seshemo nakujiana
niwezeshe Mwokozi na
ya Yesu, Yesu nakuhitaji
nakuhitaji vivyo kila saa,
vivyo kila saa, niwe seshemo Mwokozi nakujia.
niwezeshe Mwokozi.
Tuombe. Mungu uliye hai, saa yako na majira yako yamefika kusema na maisha yetu, kusema na familia zetu. Ni wewe Mungu wetu utupendaye sana. Neema yako uliyoachilia hapa katika damu ya Yesu imhudumie kila mmoja. E Bwana, pigana vita upande wetu, angusha vita na kuiharibu katika ulimwengu wa roho, tupate kupokea ushindi na majibu yetu ya maombi. Neema ni ya kwako, utukufu unatoka kwako, heshima na adhama ni za kwako peke yako. Tunakuamini unazo nguvu juu ya vita tulizo nazo. Tunakuamini unao uweza, una mamlaka katika damu ya Yesu. Jifunue tena jioni ya leo katika damu ya Yesu. Tukuone wewe ukisema nasi na ukitupigania. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba na kushukuru nikisema amen. Haleluya, haleluya. Kwa wale ambao tulianza pamoja au wengine ni mara yao ya kwanza, somo tunalotembea nalo ni kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au kuinuliwa kinyume cha majibu ya maombi yetu au matokeo ya maombi yetu, majibu ya maombi yetu yaliyoamriwa na Mungu kwenye maisha yako na uzao wako na watoto wako. Na vita inapoharibiwa, yale majibu ndivyo yanavyoachiliwa. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Biblia inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Katika ulimwengu wa roho tumeshampelekea Yesu maombi mengi sana, alishasikia na alishajibu, ila kuna vita iliinuka kinyume na majibu yako, kupokea majibu yako ili yaonekane katika ulimwengu wa damu na nyama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 11. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 11. Tusome kanisa. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Hii mistari inaniambia Baba huwa anatupa, ila tu kuna upinzani uliinuka. Kumbuka tulikotoka. Leo ni Jumamosi, tumetoka mbali kidogo. Kumbuka kuomba mpaka uone matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 14 na wa 15. Tuanze kusoma. Ongeza sauti, rudia tena. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. 15.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Hii inaniambia kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu alishasikia na Mungu alishajibu, ila udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama ndio uliochelewa, ndio uliocheleweshwa, ndio uliokwamishwa, ndio ulioshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Marko sura ile ya 11 mstari wa 24. Marko 11 na ule mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24, tusome. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombaye mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini ya kwamba unayapokea, nayo yatakuwa. Umeona hilo neno yatakuwa, sio sasa, baadaye. Manake lazima kwenda katika ulimwengu wa roho kuanza kufanya maombi ya vita ili yale majibu ya maombi yaachiliwe. Yoyote muyaombaye. Tena Mungu akasema, nawaambia kabisa, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, yatakuwa yenu. Baadaye kidogo yatakuwa yako. Kupokea umeshapokea, uende kuomba ili aweze kuwa ya kwako katika ulimwengu wa damu na nyama. Amen. Amen. Amen waombaji. Haleluya. Ulimwengu wa roho wa giza kupitia malango ya kuzimu na mauti huwa unawainua watu waitumikie vita. Na Mungu ametuahidi kabisa kupitia Yesu Kristo kwenye semina hii ya kwamba vita itaanguka na anguko lake litakuwa ni kubwa sana. Wewe kamata hayo maneno, lakini omba kwa mikakati, omba kimkakati, omba bila kunyamaza, kwa sababu nguvu ya Mungu ya maombi tayari naiona iko kwako. Sema amen. Nguvu ya Mungu ya kuomba tayari imekufunika, tayari unayo, tayari unatembea nayo, unalala nayo, unaamka nayo. Na kwenye semina hii wengi sana wamejishangaa, wameomba sana kuliko majira mengine, kwa sababu ya nguvu za Mungu zilizoachiliwa kwenye maisha yako ili kusaidia ule uzito katika ulimwengu wa roho, ule mpenyo uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho, uachie majibu na matokeo ya maombi yako ambayo tayari Mungu alishaachilia wewe upokee. Jioni ya leo ambacho nataka kusema na wewe tuweze kuomba ni kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yako. Na hiyo vita katika ulimwengu wa roho imekuinulia mauti. Mauti si katika kila eneo, kuna eneo tunalishughulikia. Imeinua mauti katika malango yako ya uchumi, malango ya kazi. Endelea kuandika. Malango ya uchumi wako, malango ya utajiri wako, malango ya kazi yako. Mauti iko hapa. Malango ya mafanikio yako, malango ya biashara ulizo nazo, malango ya kampuni, wengine wana makampuni yao. Alafu hapa moja kwa moja tutaona maeneo, lazima maeneo yaguswe. Maeneo yako ya kazi lazima yaguswe, ardhi ya lile eneo, ofisi ya lile eneo. Lakini pia tuna wanafunzi. Wanafunzi wanaposoma sasa katika malango ya elimu yao ndio malango ya uchumi wao wa baadaye. Mnanielewa sawa sawa? Kwa tuna kundi la wanafunzi, tuna makundi ya wafugaji, tuna makundi ya wakulima, lakini pia tuna makundi ya watumishi wa Mungu, wale wanaomtumikia Mungu, malango ya uchumi wao. Roho ya mauti inapoinuliwa kinyume na majibu yako ya maombi uliyomuomba Bwana, na wanachotafuta hasa ni kumiliki na kutawala kilicho cha kwako, kumiliki na kutawala ile baraka ya kwako, kumiliki na kutawala ule urithi wa kwako. Ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu waitumikie vita hiyo hiyo ulio nayo. Hakuna vita ambayo shetani hainui watu. Na hao watu nilikwambia nyuma yao wana nguvu za miungu yao. Ngoja nirudie kidogo. Na hao watu Walioinuliwa kuinua vita upande wako, nyuma yao wana nguvu za miungu, wana nguvu za uganga, wana nguvu za uchawi, wana nguvu za ushirikina, na zote lazima zitoke kwenye madhabahu za miungu yao. Bila miungu yao kuhusishwa, hawawezi kufanya wanachoweza kufanya kwenye maisha yao. Nyuma yao wana nguvu za sadaka walizotoa, wana nguvu za maagano walizopatana kwenye madhabahu za miungu. Yaani kule kwenye madhabahu za miungu kuna mambo mengi, na hawatoi sadaka bila kutaja majina yetu. Sasa ulimwengu wa roho wa giza unapoinua watu wa aina hii, wengine wako ndani ya malango, wengine wako nje ya malango, wengine tunawafahamu, wengine hatuwafahamu. Tuna vita ya karibu, tuna vita ya mbali, tuna vita tumeiona, tuna vita hatujaiona, tuna vita tumeisikia, tuna vita hatujaisikia. Jioni ya leo tutainuka kwa maombi ya vita kuiharibu roho ya mauti inayoinuka kinyume na kumiliki na kutawala malango yako ya baraka, malango yako ya kazi, malango ya uchumi kwa ujumla wake, kwa upana wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya waombaji. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 9. Tusome. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango uliofunguka ni mkubwa wa kufaa sana, wako wengi wakupingao. Wanakupinga kwa kutumia nini? Wako wengi wakupingao. Kwenye mlango huo huo uliofunguka, mlango huo huo uliofunguliwa na Bwana, na uliuomba kwa muda mrefu na Mungu akaufungua, lakini wako wengi wakupingao. Tunaelewana waombaji? Haleluya, haleluya. Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3. Nipe wa 4. Mstari wa 4. Tusome tafadhali. Na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni. Weka pause kidogo. Nipe mstari wa kwanza. Haya, tusome. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Rudi mstari wa pili. Tayari anayo mimba, yani Mungu ameshajibu, mimba anayo, lakini kwenye ule ujauzito analia, ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Alafu mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Soma kwa nguvu. Kaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama. Rudia tena, yule joka. Na yule joka akasimama. Rudia tena, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Vita inafuata matokeo, inafuata majibu ya maombi. Nikuongezee, nimeongea habari za uchumi mwingi, ongezea habari ya uchumi wa kanisa, mafanikio ya kanisa, uchumi wa kanisa, utajiri wa kanisa. Kwa wale mnaoombea kanisa, lazima kuomba sana sana. Mimi nina shuhuda nyingi, alafu dhahiri kabisa. Mchungaji mmoja aliongea na mchungaji wangu, akaniambia, mchungaji, namuomba Grace aje atuongozee maombi ya vita. Usharikani kwangu washarika hawatoi kabisa sadaka, lakini kuna malalamiko pembeni. Mimi nilipoanza kuongoza maombi, Nikafundisha, nilipomaliza kufundisha nilianzia ibadani, mchungaji ananiambia ongea ibadani juu ya masomo haya ya sadaka. Nilipoteremka ibada ya kwanza wakanifuata watu, wakaingia ofisini, wakaambia mchungaji, tukwambie ukweli, hapa tunahitaji maombi. Mimi na mme wangu na rafiki yangu, zaka tuliotoa wiki iliyopita jumla yetu ni milioni 21. Mmesemaje zaka ni 600,000? Kweli mchungaji akasema, si ndio maana nimeleta tuombe, haya malalamiko ni mengi. Swali langu katika ulimwengu wa roho wa madhabahu ya Mungu, nani anachukua na ziko wapi? Na ziko wapi? Zinaondokaje kwanza? Tulivyoingia kuomba kwa kukasirika, sema kwa kukasirika, kufika Jumatano ya maombi Mungu akajibu. Jumatano ile ile Mungu akajibu ya wiki ile ile. Alijibuje? Alikuja kijana kanisani, tumemaliza maombi, akaanza kusema, niwaambieni nyumbani kumetokea vitu vigumu. Mama yangu ni mchawi, mama yangu ni mshirikina, alichukuaga udongo wa kanisa akauweka kwenye chungu, akamleta mganga, wakaweka nyoka na majina ya washarika. Kwanza sijui aliyatoa wapi. Anaongea, sisi tumemaliza maombi, mtu anaongea. Sasa yule nyoka akawa mkubwa, chungu akikutosha. Mganga akaja akahamisha, akamhamisha nyoka kwenye chungu kikubwa, akaendelea kuloga usharika. Nikasema mnaona matokeo haya. Na baada ya kupigwa ule uganga, ule uchawi, ule mlango wa kanisa Mungu akautetea, yule mama akaumbuka. Ghafla sadaka ilipanda sana, ilipanda sana. Lakini mpaka leo ana hali ngumu, anauguaga magonjwa, hayasikii dawa, hayasikii toba, hayasikii maombi ya walokole. Mimi nakwambia ukiletewa mzigo kama huo uombee, afu haujui kwamba Mungu aliangusha vita, utakesha naye. Utakesha naye kwenye chumba cha maombi. Kwa jina la Yesu. Uchumi wa kanisa, sadaka za kanisa zitaachiliwa. Vita itaanguka na watu wake. Alafu sasa leo tunaombea uchumi. Ngoja nikuweke vizuri mapema. Tukianza kuombea malango ya uchumi, kitakachotokea vita itapigwa. Vita itaanguka. Walioketi kwenye malango watatoka langoni. Watayaachia malango ya uchumi wetu. Sasa ghafla fedha yako itaongezeka. Wewe endelea kusema amen. Fedha yako itaongezeka. Uchumi wako utaongezeka. Baraka yako itaongezeka. Kazi zako zitaongezeka. Wateja wako wataongezeka. Mayai yataongezeka. Maziwa yataongezeka. Mifugo itaongezeka. Sasa msimuibie Mungu zaka. Upange mahesabu yako vizuri, usiwe mwizi. Unajua kwenye madhabahu ya Mungu kuna wezi, ila tu hawajakamatwa. Umeshashikwa siku nyingi. Wanaokula zaka ni wezi. Sasa mtatoa zaka kamili na dhabihu. Dhabihu mnaelewa? Kwa mfano zaka yako 500,000 na elfu, 500,500. Sasa baada ya kutuwekea 500, ongeza hapo watu 10,000. Mnanielewa? Sema amen. Mtatoa zaka kamili na dhabihu na sadaka za shukrani, kwa sababu Bwana anakwenda kuutetea mlango wako wa uchumi. Amen, amen, amen. Na wale waliokuwa wamekaa mlangoni ni kuzibaziba tu, ni kuzibaziba tu. Uanze toba mapema, kwa sababu vita ya leo ni vita kali. Nishaelewa. Msharika mwingine mchungaji akaniita, mwanangu, nimeupata ushuhuda wa kanisa fulani, njoo na kwangu. Mchungaji kaniambia nenda. Nikasema mimi mwenyewe napenda kupigana pigana. Sema twende. Na yeye analalamikia sadaka hivyo hivyo. Nikamwambia baba, leta waombaji.
Hatuwezi kuongea hapa zaidi ya maombi. Fanye maombi ya mkakati ya nguvu. Sasa safari hii ndo nikaona kitu cha ajabu. Wakati wa ibada ya Jumapili, sadaka zinatolewa. Mtu mmoja ameweka mkono kwenye kapu la sadaka, ukashindwa kutoka. Akaanza kupiga kelele, mimi ndio mwizi, mimi ibadani asubuhi. Mkono ukabaki na hirizi ndani. Nakwambia sipoomba utashangaa sana. Wanaloga loga tu. Uache kuloga. Maombi yanayofanyika hapa ni moto. Ni moto. Yaani tuliingia ofisini mimi na mchungaji tuna mashangao. Ni mama fulani, ni mama fulani, ni mama fulani. Utaumbuka. Utaumbuka. Hebu sema wapigwe wachawi kwa damu ya Yesu. Wapigwe ndio. Sisi leo tunaombea lango la kazi na uchumi wake. Haya malango Mungu atayatembelea na atayatembelea sana. Tumeona ya kwamba wanaomiliki na kutawala nyuma yetu, wanaotafuta huo muujiza wako, kazi yako, biashara yako, nyuma yao wana nguvu za miungu. Wana nguvu za miungu. Ni lazima kuomba sana. Waombaji wa mzigo mliopewa kuombea makanisa, omba sana, sio tu kanisani. Ombea sana malango ya uchumi wa kwako binafsi. Amen. Amen. Tumeelewana? Kwa hiyo jioni ya leo itaharibiwa roho ya mauti iliyoinuka kinyume na kumiliki na kutawala uchumi wako. Hiyo roho ya mauti itaharibiwa na malango yataachiliwa. Paulo aliambiwa wako wengi wakupingao, wengi, ila tu wanakupinga kwa kutumia nini? Nyuma yao wana nguvu za miungu mingine. Lakini pia kwenye lango la uchumi ongezea, kuna uchumi wa wajane na watoto wao. Hapa napo pana vita kubwa sana. Uchumi wa wajane na watoto wao. Sasa tangazo, yeyote ambaye alipora mali ya mjane kwa nguvu akairudishe. Hilo ndio tangazo. Hata ukinyamaza, karudishe. Kawaulize watu wa Ashdodi kiliwatokea nini. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu yao. Sasa ndio maana nakwambia ulimwengu wa roho huwa unawainua watu waitumikie vita. Mpaka unajiuliza maswali, au hawa wandugu walikuwa wanamuombea ndugu yao afe? Mbona amekufa tu, ule ukoo wa mwanaume unainuka, mali ya mtoto wangu mimi ndo nilisomesha, mali ya kaka yangu. Anaporwa mjane kwa nguvu, anabaki akilia mchana na usiku. Mnamiliki magari yake, mnamiliki nyumba zake. Sasa utasemaje ni mali yako wakati wameshirikiana na mumewe? Hivi mnanielewa? Sasa tunajiuliza wameinukaje kuongea? Na kwambia, sikiza nikwambie, wewe ambaye una mali ya mjane, umekalia kwa nguvu, umepora kwa nguvu, utaomba maombi ya aina zote ndani na nje ya nchi, sikio la Mungu litanyamaza. Mungu asikii kila maombi. Asikii kila maombi. Ili asikie, rudisha mali. Ili upone, rudisha mali. Ili uachiliwe, rudisha mali. Upone. Utaombewa ndani na nje ya nchi. Ugonjwa umegoma, hausikii dawa, hausikii maombi. Mtapigika mpaka mrudishe mali ya mjane. Ona unavyoitikia pole pole. Alafu sasa ujirekebishe kuanzia leo. Utajiri wa mtoto wako wa kiume ameoa, akifa sio wa kwako. Nani alikwambia ni wa kwako? Wewe ungefanywa hivyo ulivyomfanyia mwenzio? Ni nini? Ngoja nikwambie, wewe hujaujua, unautumikia ulimwengu wa roho wa giza. Yeye anafanya kazi, mume wake anafanya kazi, wameshirikiana wamejenga, wameshirikiana wana mifugo, wameshirikiana wanasomesha watoto. Leo kaka anakufa, mnainuka, mali ya kaka yangu. Wewe hujaelewa. Hujaelewa kinachokutesa mpaka saa hii. Hujaelewa kwa nini majibu yako ya maombi yanachelewa.
Sasa kama huyo mjane yuko hapa na anaiangusha vita na wewe ndio umekalia ule muujiza wake. Jamani, mimi nilifiwa na kaka yangu, nina wifi yangu. Familia yetu hatujawahi kuongea utajiri wowote wa kaka yetu kwa wifi yetu. Ndio kwanza tunamsaidia kusogea. Wewe una shida gani wewe? Shida yako ni nini? Sasa nakwambia, fanya maombi ya toba. Hiyo vita itaanguka na mtu aliyeinuka nayo. Hiyo vita itaharibika na mtu aliyeinuka nayo. Aha. Acha kabisa hicho kitu. Acha kabisa hicho kitu. Kaa mbali. Kaa mbali na mkono wa Mungu. Ulikuwa mzito sana juu ya watu wa Ashdod. Ngoja nikusomee, nikukumbushe kidogo. Samueli wa kwanza. Kwa nini nimeongea juu ya wajane? Mungu amenisikizisha mchana. Anasema naona machozi ya wake zangu wakilia juu ya kuonewa juu ya uchumi wao. Mjane ni mke wa Mungu. Sasa mme wake Mungu amesema rudisha. Usiporudisha, ngoja nikuonyeshe yatakayokutokea. Samueli wa kwanza sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea kidogo tu. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon. Wakalichukua sanduku la Mungu wakaliweka katika nyumba ya Dagon. Nilikwambia juzi, ili uombe vizuri, wewe ndio sanduku la Mungu. Wakaenda wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Twende. Na hao watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imefanyaje? Imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo soma, soma, soma. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko hata huko Ashdodi hata leo. Endelea. Lakini mkono wa Bwana, rudia tena, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwao. Umeona? Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Alafu basi wakatuma watu waende wakakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Kitakachotokea, mkono wa Bwana utakuwa mzito juu yao, na kwenye mali waliokupola hautaondoka mpaka wakurudishie. Yatakuwa majipu, utashangaa, kuanzia kichwani mpaka uwayo wa mguu, majipu ya aina mbalimbali. Manake hasira ya Bwana itawaka, ghadhabu ya Mungu itaachiliwa, na wengine tayari wako kwenye ghadhabu. Niombee, niombee, niombee. Rudisha, rudisha vya watu, ni vyako. Nimemsomesha, si alishaoa. Mama mjane mmoja walimfanyia kitu kigumu, wakapatana kwenye vikao vya siri alipofiwa na mumeo, na utajiri ulikuwa mkubwa kweli. Wakampeleka Muhimbili aende akaje na mwili wa mume wake. Wakasema kutokea Muhimbili ibada, mwili hauji nyumbani, uende moja kwa moja kanisani. Wakavunja chumba cha yule mama, wakachukua document zote. Wametokea kanisani, hao wamesafiri kwenda kuzika. Anakuja kurudi, wanamwambia hapa si kwako. Unafikiri alilia mara ngapi? Wakachukua mali yote, hati zote zote zote. Hii nikasema Bwana Yesu. Akanyang'anywa na watoto, alifukuzwa kama umbwa.
Sijapata kuona. Nikasema hawa watu ni nini, watu wameingiliwa siku hizi. Alilia yule mama muda mrefu sana kabla hajaletwa kwangu. Nikamwambia pole. Wakamwachia pagale moja alijapauliwa baya, akaingia humo. Akasema, nikamwambia kwa nini umeamua kuishi humo? Akasema huko nyumbani baba na mama ishakufa, mji ulishaharibika, sasa niende wapi? Ukoo wa mume wake umemgeuka wote. Utafikiri kuwa wifi, utafikiri kuwa mama mkwe. Mama mkwe ndiye aliongoza hayo mambo magumu. Nimemtoa hapa tumboni kwangu hapa, alikaa miezi 9 ili weje? Ngoja nikwambie, hujajua nguvu wanayoitumia. Wana miungu huko nyuma huko. Huko nyuma yao kuna nguvu ya miungu. Walimshukisha yule dada, sijapata kuona. Sasa atashtaki wapi? Hana document yote ya kushtaki. Huzuni sana. Kwa sasa jamani, tuwe na akili. Abiria, chunga mzigo wako. Ishi kwa akili. Asikiaye na afahamu. Kumbe tuna watu huku nyuma sio wanadamu, ni wanadamu nusu nusu. Lakini nikaomba naye. Kilichotokea, mkono wa Bwana ukawa mzito, ulipiga. Mungu wetu ni wa rehema sana. Atakupigania na wewe, atakushindia na wewe, watalirudisha sanduku la agano. Litawalemea, litawalemea. Hiyo vita itaanguka kwa jina la Yesu. Yaani huzuni, huzuni sana ukiwa unasikiliza watu. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mauti inavyoweza kuinuka kinyume na kumiliki na kutawala hatima yako, baraka yako. Lazima kuomba sana. Leo natamani mauti ipigwe kwa nguvu. Wafalme wa Kwanza, narudia hii habari. Wafalme wa Kwanza 21, nairudia tena. Nairudia tena. Lazima usome tena. Itasaidia na wale ambao hatukuwa nao. Amen. Tusome. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu karibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme ya kifalme ya Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito. Ongeza sauti. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu, watu wenye nguvu walio katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu wa mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe mauti hiyo. Wale wazee wa mji wake na wale walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, Kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele ya wale watu wasiofaa, wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu wa mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Mauti hiyo. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka, alitelemkia shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Nabothi akafa. Vita ilikuwa kubwa. Yezebeli aliinuka, wakalipenda shamba lisilo la kwao. Vita ikainuka nyuma yake, wakahakikisha hamiliki na kutawala kilicho cha kwake, hamiliki na kutawala kilicho cha kwake. Vita ikainuka. Hebu nione mstari wa 17. Hapo hapo mstari wa 17. Tusome. Ongeza, rudia tena. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba damu yako, naam damu yako. Tuendelee tena. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Mmeona mambo hayo? Endelea. Mstari wa 22, kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na katika nyumba na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata ukanighadhibisha ukawakosesha Israeli. 23, tena Bwana alinena habari za Yezebeli akasema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Aha. Lakini hapatakuwa na mtu kwa Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Inatosha. Yezebeli alitangaziwa kufa. Yezebeli alitangaziwa mauti, kwamba Eliya amesema pelekea habari, mbwa watamla. Aha. Hivi unasomaga maandiko? Halo, halo, haleluya, haleluya. Hebu tuone mstari wa 30 mpaka wa 37. Kabla huo mstari, nipe Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9. Ngoja nihakikishe. Wafalme wa Pili sura ya 9. Nipe sura ya 9 mstari wa 25. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 25. Aha, ndipo Yehu akamwambia Bidikari akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli, Maana kumbuka hapo mimi na wewe tulipokuwa tumepanda farasi zetu na kumfuata Anabu, baada yake Bwana alimwekea mzigo huu kusema, hakika, emsoma hapo, hakika jana nimeiona damu ya Naboth na damu ya wanawe, asema Bwana. Weka pause kidogo. Kumbe hawakumuua Nabothi tu, waliua na watoto wake ili kupoteza ushahidi, ili wasiinue kesi. Umeona eh? Bwana anasema hapa, jana nimeona damu ya Naboth na damu ya wanao, asema Bwana. Hawa wote walipigwa kwa mawe wakafa, kifo kigumu. Nami nitakulipa katika kiwanja hiki, asema Bwana. Sema Mungu atanilipa. Atalipa pale pale. Manake Mungu leo atashukia eneo lile lile la baraka yako. Atapigana hiyo vita na atalipa kisasi yeye. Basi sasa mtwae huyu ukamtupe katika kiwanja hicho sawa sawa na neno la Bwana. Alafu inatosha. Umeona? Ninachokuonyesha picha ni kwamba hawakuishia kumuua Ahabu na Naboth peke yake, na watoto wake wakawatungia kesi. Kuna vita nyingi sana, usione naongea hivi. Kuna vita nyingi sana Mungu anahitaji kuinuka, kuingilia kati. Mahali palipo na uchumi wako pana vita kubwa sana. Kubwa, kubwa sana. Kwa kadri kibali chako kinavyozidi kuwa kikubwa, na vita yako inazidi kuwa kubwa. Sasa wakienda wakienda huwa hawatamani kukuona unapata hicho kibali, unapata hiyo neema, nyota yako ing'ae. Hawapendi. Watakachopambana ni kukuua tu. Sasa na Mungu wetu atainuka kinyume cha hiyo vita. Kule mauti inatokea ndiko itakakokuwa inageukia. Haleluya. Haleluya. Haya, turudi Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 30. Watu hawana huruma. Tunaishi na watu hawana huruma kabisa. Waona wanakuchekea hivi. Wakupendao ni wachache, wakuchukiao ni wengi sana. Sana. Hujajua tu wewe. Unaweza ukawa unacheka na mtu kumbe ni adui yako. Kumbe ni mpelelezi. Na watu wa aina hii huwa hawabadiliki mapema. Unaweza ukashangaa unageuka na muombaji mwenzio. Sema hata huyu amegeuka. Amegeuka. Mstari wa 30 mpaka wa 37. Tusome. No, nipe wa 30. Mstari wa 30. Hapana, Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 30. Mbona umenipa 22? Au? Natafuta mahali pana kifo cha Yezebeli. Kifo cha Yezebeli kiko wapi? Wafalme ni amsomi maandiko. Wafalme wangapi? Labda Wafalme wa Pili sura ile ya 9. Hem, twende Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Wafalme wa Pili sura ya 9, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Ndiyo. Hata Yehu alipofika Yezreeli, kumbuka kule kwa Nabothi, tuko sawa? Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika nyingi juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti wa mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebeli. Ndio kifo chake. Alifanya kitu kigumu sana. Alifanya kitu kigumu sana. Yaani mahali palipo na baraka yako ndio vita iliko. Mahali palipo na uchumi wako ndio vita iliko. Mahali palipo na kiti chako cha utawala ndio vita iliko. Mahali palipo na kazi yako ndio vita iliko. Nikiwa naongea hivi kwamba lango la uchumi lina vita, utakubaliana na mimi ni kweli lina vita. Watu wanatamani kumiliki hicho hicho. Wakiona hawawezi wanakuua. Wanaua na waliopo. Wakamiliki shamba, wakamuua Naboth na watoto wake. Sasa watoto wamekosa nini? Kuna siku tuliletewa kesi kanisani. Bosi mmoja, sitaki kumtaja, aliapishwa kwa heshima kwenye taifa hili. Kesho yake ameamka kichaa. Mchungaji akaniambia nenda huo mji. Kimbizana kimbizana, palikuwa mbali kweli. Nikaenda nikamkuta yule bosi aliyeapishwa kwa heshima jana yake, leo ni chizi, chizi kabisa, wa kuvua nguo zote na kufunga kamba, hajitambui choo kubwa wala choo ndogo. Anaimba nyimbo mchanganyiko za ajabu za mtaani, anacheza mdundiko, ngoma anapiga yeye, magitaa anapiga yeye, gita la beza anapiga yeye kwa mdomo, huku anacheza ngoma za mtaani. Mimi nikasema uwi. Sasa kwa haraka haraka nilikuwa na waombaji wenzangu, nikasema sijui ni vita ya ofisini kwake, sijui nini. Nikamwambia jamani, tufanye maombi ya toba. Tukafanya maombi ya toba. Tulipoanza kunena kwa lugha, baada ya muda kidogo, wazazi wake yule kijana walikuwepo wakati anaapishwa yule baba. Sio wandugu wanaitwa. Wewe huwa uangalii. Vyeo vikubwa na wandugu wanaitwa. Tulipoanza kunena kwa lugha, wazazi wakasema hatutaki maombi, hatutaki maombi, hatutaki maombi. Sasa tukasema sisi tuliitwa na mke wake. Mke wake akasema ni nini mama? Wamekuja kuomba, nyie mnakataa. Huyu mtoto ni wa kwetu, sio wa kwako. Wewe ni mke tu, wewe ni mwali tu. Mimi nikamwambia wenzangu, kuna walakini. Ila hii walakini huwezi ukaweka alama ya kuuliza mapema kwamba kuna nini. Basi baada ya muda wakaleta daktari kulingana na nafasi aliyo nayo pamoja na ambulance, kwamba inabidi wamchukue apelekwe kwenye hospitali za kwao. Mnanielewa? Daktari akaja akaangalia yule baba, akamchoma sindano, sindano zikakataa, akafanya alivyofanya vikakataa, akaweka drip, drip ikakataa. Daktari akatikisa kichwa akasema kesho asubuhi nitamleta hospitali. Akatoka nje, alijua kule hospitalini kwao sitaruhusiwa mimi kuingia kuomba, ndio maana alidelay ule muda yale matibabu. Akatoka nje, alisema walokole msiondoke. Basi hatukuondoka. Tulivyotoka nje akatusalimia, Bwana asifiwe walokole wenzangu. Tukamwambia amen. Akaniambia kile kichaa sio kichaa cha daktari, kile kichaa kinahitaji maombi kwanza kabla ya daktari. Kwa hiyo nimewaambia kesho wamlete, nitawaruhusu muingie hospitali ili mumuombee mgonjwa. Si tukashangilia. Kwani kesho yake walimpeleka mgonjwa? Hawakumpeleka. Walimpeleka kwa mganga wa kienyeji Gongo la Mboto. Mke mtu akaambiwa fuata, tena alikuwa amejifungua na mtoto mchanga, fuata nyuma kwa ajili ya pampers za mume wako. Nikamwambia fuata. Mwalimu, mimi kweli naenda kwa mganga na Yesu wangu. Nikamwambia nenda, si tumeshaomba. Tumeshaomba, muamini Kristo aliye hai. Amen. Mganga wa Gongo la Mboto akaagua, akachinja mbuzi, akamfunika, akachoma vya kuchoma. Yule baba akaanzaje kusema, Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Akamshushia sala ya Bwana. Mimi nikamwambia wenzangu hivi, sikiliza nawe nikwambie, hili ni somo la wote. Kumbe tukiomba vizuri katika ulimwengu wa roho, Mungu huwa ameshaanza kufanya jambo. Ngoja nikupe Danieli sura ya 4 ule mstari wa 17. Ngoja nikupe somo leo kwamba unapoomba omba kwa imani. Jana nilisema wagonjwa mtasikia moyoni kama nasikia kuwawekea mikono. Niliwaambia jana kwenye maombi haya, ng'ang'ana ndio muujiza wako. Kuna wagonjwa wachache walibaki, wengi waliondoka. Nina shuhuda za wale walioondoka, walifunguka saa hiyo hiyo tunaomba. Lakini wale wengine walikuwa wanategemea mpaka niweke na mkono. Sasa na kuhamishahamisha sana kwenye kuwekewa mikono, natamani imani yako iwe kubwa kwa Bwana. Mnanielewa? Sio kwamba hatupendi, imani yako ikue. Tumeshakuwa Wakristo wa muda mrefu, tumeshaenda na hapa na hapa kuombewa. Sasa ni zamu yako kupigana vita. We uelewi. Danieli 4:17. 17. Nipe mstari wa 17. Mungu anafanya we hata kama huoni katika ulimwengu wa roho. Soma. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Soma tena. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Sasa kwa sababu niliinuka kuomba juu ya vita ya roho ya mauti imeenda kuharibu akili, kinyume na baraka ya yule baba. Wameomba, akaenda anapanda vyeo, anasoma anapanda vyeo, anasoma anapanda vyeo, akapata kibali kikubwa, nyota ikang'aa, hatimaye ikatambulika kwa wakuu, wakampa nafasi. Adui ataki yale matokeo, akavuruga ufahamu, chizi kabisa, chizi kabisa, wa kufunga kamba hukumu. Nilikwambia Mungu huwa anasimama juu ya miungu. Amen. Anakuwa Mungu mkuu juu ya miungu yote. Haleluya. Yezebeli alitangaziwa na Elia, umbwa watamla huyu. Juu yake tayari Mungu alienda juu ya miungu ya Yezebeli, akakaa hapo. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Kumbe unaweza kuagiza hukumu. Ona unavyoniangalia. Hukumu ni lugha ya kimahakama. Mungu wangu, Mungu wangu. Mganga akamkataa yule mgonjwa. Walipotoka kwenye nyumba ya mganga, mgonjwa ukichaa ukaendelea. Mimi nikawa na maswali. Why? Nikamwambia mke wake, kwa nini? Akasema mwalimu, mimi sijui. Wazazi wanasemaje? Tumeingia kwenye gari hatujui tunakoenda. Wakampeleka kwa mganga mwingine Buguruni. Mganga wa Buguruni akaagiza kondoo. Kule waliagiza mbuzi, hapa wakaagiza kondoo. Tangu anamuingiza yule baba kwa mganga, mganga anamwambia yule baba, anamwambiaje mganga? Wewe uniwezi, muulize mwenzio kule tumetokea. Uniwezi, uniwezi, muulize mwenzio kule tumetokea. Wananiweza walokole tu wa mke wangu, walokole wa mke wangu, walokole wa mke wangu ndio wanaweza, walokole wa mke wangu ndio wanaweza. Ananitaja mimi tu na wale waombaji. Mganga akachukua pembe akamiminia sijui nini, akamwambia tulia. Akasema siwezi kutulia. Wamechinja kondoo, wameanza kumwagua, wakamfunika, akafunua, akasimama, akamshika mganga, alikuwa wa kiume, akatikisa hapa shati, wewe nimekwambia uniwezi. Wananiweza warokole wa mke wangu. Kama uelewi subiri uone. Akakaa yule baba akaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Aha. Ufalme, aliposema neno la ufalme, ai, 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 ai. Ufalme wako uje hapa kwa mganga. Mke wake anasema, mwalimu, sijawahi kuelewa nguvu ya nani sala ya Bwana. Na isomaga juu juu. Kule kwa mganga iliwafanyia kitu kigumu wale yule mganga. Anasema mwalimu, kulitikisika.
Kukasheki. Waulize walipolichukua sanduku la agano wakalipeleka kwa Dagon, nini kilitokea? Mungu alijionyesha ni mkubwa kuliko wao. Mungu akajifunua akawa mkubwa kuliko wao. Umenielewa? Mungu alishuka kule kwa mganga, kukatikisika, vibuyu, kila kitu kinatikisika. Mganga kama anaona maajabu. Kulikuwa kuna lingome likubwa la sanamu kwenye kona ya ukuta, lilitikiswa likaanguka chini, likakatika vipande vipande. Mganga akawaambia, mmeniharibia biashara, tokeni, siwahitaji hapa. Wakati wanamtoa yule baba, anamalizia ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama anavyotimiza huko mbinguni. Yaani wanamalizikia kutoka, anamalizia sala ya Bwana. Sina tu hapa somo la ufalme wa Mungu kuja kwenye eneo. We, patashikana hapa mjini. Mimi nitarudi tena, mchungaji amesema. Nitarudi hapa. Ila uniombee. We naona uombi. Mungu akaingilia kati. Kwani waliishia hapo? Hawakuishia hapo. Wakasafiri naye kwenda kwenye ukoo wa kwao, waende kufanya matambiko makubwa ya kimila. Nikamwambia mke wake, relax. Katika hiyo hayo mambo mawili haya, we tulia tena, nyamaza. Hao wakaenda, wakaitwa machifu wa ule ukoo na wasaidizi, wakaleta ng'ombe, wakamshika yule baba, wakampeleka kwenye mti mkubwa wa tambiko kwenye madhabahu ya miungu ya ile familia, ili wakazungumze na miungu. Imekuwaje bosi huyu? Wanasema hivi, yule baba alikata miti ya ule mti wa tambiko, akakwea, akateremka na fimbo, aliwatandika wale wazee. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Ili walio hai wapate kujua ya kuwa aliyejua na tawala juu ya falme za wanadamu. Agiza hukumu. Agiza hukumu, nakwambia. Hukumu lazima isimame mahali pake. Kama wao wanatumia miungu, Mungu akiwa anashughulika na miungu huwa lazima ahukumu. Alichalaza, alichalaza, tambiko lilikuwa gumu gumu. Wakasema basi mpeni mke wake arudi na mume wake Dar es Salaam. Akaniambia, mwalimu, na huku imeshindikana. Akasema kwa maombi ninayoomba lazima pashindikane tu, maana na mimi nilitembea nao. Nikasema mganga wa wapi wa fulani, mmeenda kwenye ukoo wapi? Nikapanda kwenye ule ukoo. Sasa mimi kidogo kusukuma sukuma, Mungu amenijalia kwa neema. Tulimshikilia yule baba. Mimi nikawa namwambia Mungu, mbona ni aibu jamani kwenye serikali hii? Mbona ni aibu kwenye macho ya watu? Ni aibu kwenye kanisa. Yule baba alikuwa mtu mzee wa kanisa mzuri. Nikasema adui ameingilia wapi jamani? Hivi hivi. Wametoka huko walikotoka. Ile wanamaliza Kibaha, yule baba akapona kichaa akiwa kwenye gari. Yaani akapona ukichaa completely. Nikasema basi baba akatulia, akakaa vizuri, wakaanza kumwangalia tena, madaktari wanamwangalia, wakasema ile position ni kubwa, inatumia akili nyingi, tusubirie kidogo, kuna mtu anakaimu. Hivyo nikamwambia Mungu, jitwalie utukufu tu, huyu baba arudishwe kwenye nafasi yake jamani, mbona fedhea hii? Sasa baada ya muda yule baba anakaa sawa, akaanza kwenda kazini. Kilichoanza kutokea, mama yake mzazi akapata kensa ya titi. Kabla hawajaanza matibabu akafa. Stage ya mwisho kabisa. Mama amekufa mzazi. Nikamwambia wenzangu, mnajua mama mtu alikuwa hataki maombi. Mimi sijui kuna kitendawili gani hapa. Sikiliza vizuri. Tumekaa kidogo, baba akaugua likensa kwenye mguu, linapanda kuja mpaka kwenye koo. Matibabu, matibabu, akafa. Nikasema huyu baba alinifukuza, ni sitaki maombi yako, Wako hapa. Nikasema ataiona baadaye. Atajua baadaye hiki ni kitu gani. Mimi nikasema, nikamwambia wenzangu, nikamwambia mke mtu, hao walikataa maombi. Akasema mwalimu, mimi hata sijui. Siku za siku zimeenda baada ya mazishi, wanamaliza kuzika baba mtu, wifi mtu akaja Dar es Salaam. Akapiga magoti kuanzia mlangoni, kaka nisamee, kaka yangu nisamee, wifi yangu nisamee. Nikasema mumsikilize, msamani wa nini? Huu msamani wa nini? Yamkini Mungu atamhurumia. Akaambia sio mimi niliyetengeneza ule uganga na uchawi, ni mama na baba. Kwa ajili ya nini? Walivyoona kaka yetu yani kaka wewe umesoma, una mali, una utajiri, umeoa, mke wako anaishi maisha mazuri, kila wakikuomba hela mpaka useme ongeni na mke wangu. Sasa si ni mke wake? Ongeni na mke wake. Wanajadiliana, sasa wao hawataki mke wao awe anawatumia kutoka benki, wanataka mtoto wao tu. Huyu kashakaliwa kichwani, huyu mwanamke sijui vipi, sijui vipi, sijui vipi. Si wakamwendea kwa mganga, akiwa anawaambia wazazi wake mje, ninaapishwa kwenye cheo fulani. Wakakimbilia kwa mganga, wakafanya uganga. Mganga akatuma pepo la ukichaa, sio kwa mtoto wao, liingie kwa yule mke wake ili wamiliki kile mali ya kile cheo vizuri. Aliongea wifi, mimi ndio niko Sasa usipokuwa na ufahamu wa kiroho, we unaweza ukapambana vita imetokea ofisini. Kumbe vita imetokea kwenye ndani ya malango ya familia. Eti hawataki mtoto amepanda cheo, huyu mwanamke atalinga sana, ndio kwanza wamekuwa matawi, hawatakaa nyumba za kawaida, wanakaa nyumba hizo. Helelelelele, helelelele. Ngoja tuvuruge akili yake, tumiliki mali ya mtoto wetu vizuri. Mtego ukakata kona, ukaingia kwa mtoto wao. Hata kama uliingia kwa mtoto wao, wewe unajiuliza mke wake alitaabika kwa majira hayo kwa muda gani? Aibu hiyo mpaka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nakwambia Yezebeli alikufa. Dagoni alianguka. Mkono wa Bwana ukawa mzito. Wewe hao wanaokuinukia na miungu yao ili wewe ufe, wamiliki wao. Na Mungu jioni hii anainuka. Na Mungu atainuka, hata nyamaza. Amen. Amen. Mstari wangu wa mwisho alafu tuombe. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa 8. Jamani, kwenye eneo la kazi kuna vita hujawahi kuona. Hujawahi kuona. Shetani hataki kabisa waliookoka wawe na viwango vizuri vya uchumi. Anataka tukae na maisha hayo hayo tu. Kwa jina la Yesu tunatetewa vita na tunaenda kiwango kingine. Nilisema mtatoa zaka vizuri. Mimi narudia pale pale. Vita ya uchumi inapigwa leo. Mtatoa zaka vizuri. Lakini pia kuna zile sadaka za shukrani ambazo Mungu anakusukuma. Sasa ngoja nikuelekeze vizuri. Maombi yanapokuwa yamefanyika, kwa mfano semina hii imeandaliwa na ofisi ya mchungaji. Mmenielewa? Wote tumekuja kwenye madhabahu hii, na madhabahu hapa ndio imetoa majibu. Sadaka ya shukrani huipeleki kwenye madhabahu nyingine. Sadaka ya shukrani inakuja kwenye madhabahu hii. Halo? Mnanielewa? Na unaanzia ofisini kwa mchungaji ili uombewe. Ukimkosa msubirie yeye tu. Nani ananielewa? Usi unafanya kinyume. Madhabahu iliyokusaidia kuchomoka ndio madhabahu inayopokea ile sadaka. Mnanielewa? Mtaanza kuwaona huku ofisini kwa mchungaji huku. Halo? Halo? Ni kibibilia kabisa. Wewe unaombewaje hapa? Sadaka unapeleka kule. Wewe kweli kweli hapa mbona umepoteza? Umepoteza network vizuri za utoaji. Usipoteze network ya utoaji. Toa vizuri. Waamuzi 5 mstari wa 8. Tusome. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Niko hapo walipochagua miungu.
Kukawa na vita kwenye malango. Sasa nikupe lugha za kimaombi. Miungu inaweza kukaa kwenye malango, inaweza kukalishwa, inaweza kuketishwa, inaweza kusimamishwa. Hapo ndipo penye vita yenyewe. Sasa tunaposhughulika na miungu, kumbuka kushughulika na miungu ya watu wa familia pia. Simeona walimwinukia huyu msichana, baba mkwe na mama mkwe na wifi, ndio walioinuka na hiyo vita, wakavuruga muujiza wao wao wenyewe. Baraka imekuja kwao, wao wakavuruga wao, wakavuruga wao. Unashughulika na miungu migeni, unashughulika na miungu mipya, unashughulika na miungu ya watu, unashughulika na miungu ya wachawi, waganga, washirikina, wakuchukiao, wasiokupenda, wanaokusema mchana na usiku, wanasema tutaona. Hao watu wanaosemaga tutaona ni hatari sana. Jizoeze kuomba, usione hivyo wanasema tutaona, wewe umenyamaza. Usione nyamaza. Vita ya uchumi ni kali mno, ni kubwa mno kuliko unavyofikiria. Kubwa mno. Mimi niliombea mfanyabiashara mmoja wa mifugo. Anasema, mwalimu, mimi nikiingia banda la ng'ombe nakuta ng'ombe ameshakamuliwa maziwa. Nikamwambia nakupa lita ngapi asubuhi? Anasema asubuhi na 40, jioni na 40. Nani kakamua? Sijui. Anakuta na alama na maziwa machache yaliyodondoka. Yaani wameshaingia, ana fence. Nikamwambia una fence ndio. Unaumbwa eh. Kule kwenye banda la ng'ombe kumefunguliwa, hakujafunguliwa, ila wamekamua maziwa. Wewe unalisha, yeye anauza maziwa yako. Ameteseka yule baba, akasema nisaidie mwalimu, sijui ni kitu gani. Nikamwambia nitaomba. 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 Si umeniletea tenda. Na mimi ukiniletea tenda napokea tenda. Ndio nikamwambia nitaomba. Si tukaomba. Tulivyoomba ghafla kwenye ule mtaa kuna mtu alikuwa anauza maziwa kwa muda mrefu, maana walichelewa kunipata. Akaacha kuuza, akapigwa pigo moja zito. Huyu baba akakuta ng'ombe hawajakamuliwa. Nikamwambia ni jirani yako. Yaani wewe ng'ombe za kwako, jirani anakamua anauza, wewe uuzi. Hiyo vita itaharibiwa. Itaharibiwa. Mmoja akaniambia nina kuku wa mayai hawatagi. Nikamwambia wanataga ila mayai yanachukuliwa. Kuku gani asiyetaga na kula namna hiyo? Wanataga ila kuna mtu anavuna mayai usiku. Wewe umelala. Pambani na malango ya uchumi wako. Miungu ikishapewa mlango inakuinulia vita. Na lazima ifuatilie mlango uko wapi ili kuinulia vita kubwa. Ni wao. Mwingine akaniambia mwalimu na mimi niombee. Ni nini? Hey, mwalimu mimi huyu alianza akafuga nguruwe. Kwanza alipata msukosuko kazini, akafukuzwa kazi. Akasema nijishughulishe na kilimo. Kilimo kikamshinda. Akasema basi nifuge nguruwe. Akaamua afuge nguruwe. Akaweka nguruwe 30. Mnanielewa? Nguruwe 30 wote wana mimba. Anategemea mavuno makubwa zaidi baadaye. Amechukua eneo kubwa la kufugia. Akawa na matumaini ya mkopo, ana matumaini watazaa, ana matumaini ya kuuza wale watoto au kuwakuza wawe wanyama ili apate hela. Saa ya nguruwe, ameenda vizuri na madaktari. Saa ya nguruwe kama hivi, daktari anasema hivi, kesho baadhi ya nguruwe wataanza kuzaa. Wataanza kuzaa. Wataanza kuzaa, jiandae, akamwandaa hivi na hivi, maana nguruwe wanazaga watoto wengi. Hey, kilichotokea, kumekucha asubuhi, ameenda eneo lake la mifugo akakuta mimba zote zimepotea. Yaani tuna nguruwe hawana mimba zao. Nikasema what? Nguruwe 30. Nikamwambia ili uombe, ngoja nikupe lugha ngumu. Yaani sio kwamba mimba zimepotea, ila wamechukua nguruwe wenye mimba wakakuletea wasio mimba ili walishe tena. Hapo ndio akaanza kwa chini. Nikamwambia ulikuwa wapi tangu mwanzo? Sasa uchumi wenu usipofunguka, uchumi wa kanisa haukui.
Sababu sisi uchumi wa kanisa unakuwa kupitia sadaka za kwenu. Amen. Aina mbalimbali za sadaka. Amen. Sasa nataka niombe, ila nikukaribishe kwenye ibada ya kesho. Kuna somo zuri litakusaidia kuchomoka ulipo. Karibu kwenye ibada hapa. Amen. Simama sasa. Sasa hapa inabidi ukasirike sana unapoomba. Na leo ni Jumamosi, sina haraka. Wewe hatuwezi sisi tunafuga kuku, unaniambia hawatagi cheo cha kwako ili wakalie cheo, wewe ufe au upate ajali ukalale nyumbani. Watoto wako ndio wanaoongoza shuleni, hawataki waongoze shuleni, wawe wajinga tu. Wanafuata huo mlango, wanamtupia pepo la zinaa, anazalia nyumbani akiwa form 1. Kuja anakuwa mtu mzima miaka 18, ana watoto wanne, kila mtoto ana baba yake. Yeye mwenyewe yuko confused na watoto wako confused. Lakini ukifuatilia alikuwaje huyu, anasema alikuwa anaongoza masomo ya hesabu, science, geography, physics, chemistry. Kuna binti nilimfuata mume wake, huyo binti alikuwa hivyo, aliharibikiwa form 1. Nikamwambia mume wake, huyu alikuwa na akili, huyu mpeleke shule, anza form 1, form 2, form 3, form 4. Na kweli akaenda huyo 5 6, huyo chuo, huyo. Lakini alipigwa mimba form 1. Wakaua ile nyota na ndoto. Nimemaliza semina hivi, nikamwambia njoo na mume wako. Nikamwambia huyu alikuwa na akili sana, mimi najua, maana alikuwa nyuma yangu, lakini alikuwa very bright. Kwa hiyo nikwambia haijalishi tumekwamia wapi, haijalishi mazingira yako wapi. Yule alisoma mpaka chuo kikuu, na wewe utaanza kwenda shule. Amina, amina, amina. Damu yako na sada nategemea, ya dai yote chini
Lima yote chini
yakiisha, oh Mwokozi tanitosha, damu yako
Mwokozi atanitosha, damu yako na sadaka
nategemea,
nategemea
ya dai yote chini,
akiisha
Mwokozi wangu.
atanitosha,
Kwake Yesu,
kwake Yesu
kwake nasi mama ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
mwamba. Baba ndiye mwamba, mwamba,
ni salama,
ndiye mwamba Yesu wangu, mwamba.
ndiye mwamba salama,
Kwake Yesu,
kwake Yesu nasimama,
kwake ndiye mwamba, mwamba.
mwamba salama,
Baba ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba Yesu, mwamba ni sala. Nitakuongoza sala ya toba kwa kifupi sana kwa imani, alafu tutaachilia damu ya Yesu kwenye malango. Amen. Ishuke kwa nguvu kwenye hayo malango. Amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha mbele ya madhabahu yako, katika kiti cha rehema na neema, kwa kibali cha damu ya Yesu, na kukaribia kwa njia ya toba. Naomba unisamee kila dhambi, kila uovu, njia mbaya, mawazo mabaya, tabia zangu mbaya, uovu wa silini, dhambi ya silini.
Naomba unitakase tena, naomba unisafishe tena, naomba unisamee tena, naomba unirehemu tena, naomba unihurumie tena, ili vita ikose uhalali, vita ikose madai kuzuia majibu yangu ya maombi katika ulimwengu wa roho. E Mungu uliye hai, naomba rehema, naomba msamaha, nisamee e Bwana, dhambi yangu iko mbele yako, natubia maovu yoyote, uovu wowote utokao kwenye malango ya familia, unaotokana na kuabudu na kuisujudia na kuitumikia ile miungu ya ukoo kwa baba na mama. Shetani ametumia watu kwenye malango ya familia wanaotumia nguvu ya miungu nyuma yao, wameniinulia vita ili kuondoa uhai wangu, ili wamiliki na kutawala uchumi wangu na baraka yangu. E Mungu uliye hai, shetani ameinua watu katika ulimwengu wa roho kwenye malango yake ya kuzimu, na hao watu wanatumia ile nguvu ya miungu yao, wameachilia mauti ili wamiliki na kutawala uchumi wangu, baraka yangu, kazi yangu, utajiri wangu katika ulimwengu wa roho. Ninakuomba e Bwana, kwa toba hii usikie maombi yangu, usikie maombi yangu, usikie maombi yangu, usikie maombi yangu, usikawie kunijibu, unijibu kwa haraka leo, katika damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu. Naibeba damu ya Yesu, damu ya Pasaka, kwa imani naiachilia, naipeleka, naimimina, naiweka kwenye malango yangu yote ya uchumi sasa hivi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba kama vile hautaomba tena. Mahali palipo na uchumi pana mauti kali. Omba, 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 omba. Omba, omba, ita damu, ita damu, ita damu. Damu ya Yesu ije juu ya malango yako yote ya biashara, malango yako yote ya kazi, malango yako yote ya uchumi, malango ya uchumi wa mama wajane, malango ya uchumi ya baba yule, malango ya uchumi ya mama yule, malango ya uchumi wa ndoa, malango ya uchumi wa watoto wako. Ije damu ya Yesu ya Pasaka kwenye malango ya uchumi wa kanisa na baraka ya kanisa na fedha ya kanisa. Ije damu ya Yesu kwenye hayo malango. Usinong'one, kasirika, kasirika, kasirika unapoomba. Ije hiyo damu, ije hiyo damu. Nabothi na watoto wake walikufa. Yezebeli alitumia uganga na uchawi, Nabothi akafa, wakamiliki shamba lake na mali yake. Tunakataa, ndio maana tunaimimina damu yako Bwana, wewe uliyetuita na umetununua. Oh, kwa damu ya thamani tunaita hiyo damu ije kwenye malango ya uchumi wa elimu ya watoto wetu walio shule, walio chekechea, walio shule ya msingi, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Oh, walio chuo kikuu, watoto wetu wa kike na wa kiume, uchumi wao, wengine wameolewa, wengine wameoa. Iko vita kali katika ulimwengu wa roho. Wanatamani ufiwe tu, wanatamani ufe tu, wamiliki hiyo mali, wamiliki hiyo kampuni, wamiliki hiyo fedha, wamiliki hayo majumba ya ghorofa. Wanatamani afe tu huyu mtu. Tunaimimina damu ya Yesu ya Pasaka ije juu ya malango, ije juu ya malango, ije juu ya malango yako, ije juu ya malango yako yote ya uchumi, malango yako yote ya kazi pale kazini kwako. Ije damu ya mwana kondoo juu ya malango yako ya mifugo. Anafuga ng'ombe, anafuga kuku, ije juu ya malango na juu ya ardhi yote ya hilo eneo na mipaka yake, na mbingu za hilo eneo zifunikwe na damu ya mwana kondoo. Oh, leo sasa hivi ije hiyo damu kazini kwako, kwenye hicho kiti, kwenye hiyo ofisi, kwenye hicho cheo, ije hiyo damu kwenye ardhi ya ofisini kwako. Ardhi yote ifunikwe na damu ya Yesu, ardhi yote ifunikwe na damu ya mwana kondoo. Katika ulimwengu wa roho ije damu ya Yesu kwa wale wanaolima, kwa wale wanaofuga kwenye hiyo kampuni, Waliojiajiri, walioajiriwa, wanaofuga, walio na saluni zao, walio na biashara ya chakula, omba, omba, saa imefika. Damu ya Yesu inaingia malangoni kwako. Rapapapasetelebo raposakataramayata ropopoposikatarapa kiki la ponta la mayanta oriantila mashaya. Ile miungu ya watu, ile miungu ya waganga, ile miungu ya Yezebeli na mume wake Ahabu, ile miungu ya wachawi, ile miungu ya ukoo wa baba na wa mama walioko ndani ya malango ya familia hawajapenda. Kwa nini wewe umeolewa na wasomi? Kwa nini watoto wako wanasoma, watoto wao hawajasoma? Wameshakuinulia vita katika ulimwengu wa roho. Wewe ndio ulikuwa uombi kwa bidii kama unavyoomba leo. Omba kwa bidii. Maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Tunaomba kwa bidii. Omba kwa nguvu, omba kwa pressure, omba kwa msukumo mkubwa. Kuri mashaya, koroboshaya, kuri mashanta, shantari bokora, kura maseketerebo, seketerebo, seketerebo, sikataramasa, sakotoroboko, kukaramasaya, kitilimashaya. Oh, uchumi na malango ya uchumi ya kanisa, kanisa unalotoka, kuria mayanda rabashaya, malango ya uchumi ya utoaji wa zaka, sadaka za shukrani, sadaka za birthday, sadaka ya kuzaliwa, rimo shanta, kuria mashanta, sadaka za kila siku za Jumapili, kuria mashanta rabashanta. Na mimi na damu ya mwana-kondoo kwenye malango ya uchumi wa kanisa, malango ya fedha ya kanisa, malango ya baraka ya kanisa. Korobo yanda rabashaya. Wengine vita ilikuwa kali, akafukuzwa kazi, ikoroboshaya. Omba, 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 omba. Wengine wameomba kazi hawajapata mpaka leo. Achilia damu ya mwana-kondoo kwenye malango ya kazi yako, malango ya baraka yako, malango ya uchumi wako, malango ya utajiri wako, malango ya kufanikiwa kwako katika ulimwengu wa roho. Wameinuka, wameinuliwa na malango ya kuzimu na mauti, wamekuja na miungu yao. Damu ya mwana-kondoo inashuka kwenye malango, inakutana na miungu yao walioisimamisha, walioiketisha kwenye malango yetu, walioituma kwenye malango yetu ili wakuinulie vita. Vita imekuwa kubwa, vita imekuwa kubwa. Tumepigana kwa muda mrefu, lakini Bwana wa vita ameingia kazini, na wale malaika wa vita walioachiliwa kwenye hili eneo waende moja kwa moja kwenye malango yako yote sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, na wao waibebe hiyo damu ya mwana kondoo, waibebe hiyo damu ya Pasaka. Yeye Baba ameahidi kwenye neno lake ya kwamba atakapoiona hiyo damu atapita, atapita, atapita na kufanya hukumu. Atakapoiona damu yake atapita na kufanya hukumu. Atakapoiona damu ya Pasaka atapita, atapita, atashuka kwenye malango, atakuja kwenye malango na kufanya hukumu juu ya miungu yote, juu ya miungu yote ya watu, juu ya miungu yote ya Yezebeli, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote ya kina Ahabu, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote ya Yezebeli, miungu ya Dagoni, koropo yanta. Wewe ni sanduku la agano. Omba, omba katika agano jipya, katika damu ya mwana kondoo. Kuri ya mashata, kuri ya mashanda, kanda raboshaya. Wajane, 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 damu ya mwana kondoo ije kwenye malango ya uchumi wa wajane. Orimanda, orimanda rabaka, rimanda rabaka, ramando robosa. Kama vile Mungu mwenyewe alienda moja kwa moja kwenye shamba la Nabothi walikomuua, walimdhulumu. Bwana alishuka kwenye lile shamba, anashuka kwenye hilo eneo, anashuka kwenye hicho cheo kazini kwako. Elimu ya watoto wetu, hayo ni malango makubwa ya baadaye, yamebeba uchumi wake. Kwa kupitia elimu yake atakuwa daktari, atakuwa injinia, atakuwa mtumishi wa Bwana, wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa wafanyabiashara wakubwa kupitia elimu zao. Tuna mimina damu ya mwana kondoo kwenye malango ya elimu ya uchumi wa watoto wetu. Bado bado, mimina, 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 mimina kwa imani katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu imekutana na miungu langoni. Hiyo damu tayari imekutana na miungu langoni. Hiyo ni damu ya mfalme wa wafalme. Hiyo ni damu imebeba kisasi na hukumu. Hiyo ni damu imebeba hukumu Hiyo ni damu imebeba hukumu na vita juu ya miungu ya watu waliokuinulia vita ili wewe ufe, wamiliki malango yako ya baraka. Wanatamani afe, wamiliki lango la cheo chake. Wanatamani afe, wamiliki miradi yake aliyoianzisha. Ai, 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 rima mama manda. Oh, Baba, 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 usinyamaze. Baba, usitulie, usitulie, usitulie. Lipopo rikandarabaka, rikandarabaka. Hata ulivyoshuka kwa wana wa Israeli, uliwaambia waipake hiyo damu kwenye malango, na wewe utapita, na wewe utapita kwenye malango yao na kufanya hukumu juu ya miungu yote ya Wamisri. Bwana, fanya hukumu jioni ya leo. Iangalie damu yako, ione damu yako. Tunaomba kwa imani. Omba mpaka kule nje, omba mpaka kule juu. Kasirika unapoomba. Pambana, pambana, pambana. Sukuma, sukuma mzigo, sukuma mzigo wa maombi. Sukuma, sukuma tena, sukuma, sukuma, ongeza bidii. Sukuma, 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 sukuma mzigo, sukuma mzigo wa maombi. Koropo, koropo, koropopo, koripaka, koropo yanta, koripa yanta, tata, rikoko, rapayata, rikomanda, kuramayanda, kuramayanda, rabayanda, kando robo koria. Baba, wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yao na mfalme mkuu juu ya miungu yao. Kuria mayanda, korobosha, korobosha, koropopopopo, korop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 o, orikikikikisa, orikikisikitili katala katila, olikikikikisa katala kato, kikikikititititilika tatata, rikototi tata tita tata, ti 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 ukukukukukusa, kikikikikiripopo, sita ti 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 ta to ti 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 ti. Oh, oh Baba, oh Baba, oh Bwana Yesu, yatosha, yatosha tulivyodharauliwa kwenye uchumi, yatosha tumekaa eneo moja kwa muda mrefu, yatosha walivyotucheka, yatosha walivyotudhihaki. Majira yamefika. Kuria mayanda rabosha, kondorobo, kandaraba, shenderebo, kuria manda, kuria manda, kuria manda, koropo sika, koropo shanda, korika saya, korobo shanda, shokopo, shokopo, puriama, purianda rabashaya. Atakapoiona hiyo damu atashuka, atapita. Ameshuka kwenye malango, ameshuka kwenye malango. Huyo Bwana, huyo Bwana ameshuka malangoni pako, ameshuka kwenye malango yako yote, yote, yote ya uchumi, yote, yote ya uchumi, yote, yote ya uchumi, yote, yote ya uchumi, yote, yote ya uchumi. Majibu yetu ya maombi yamekwama, yamecheleweshwa, yameshikiliwa kwa miaka mingi. Yote, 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 katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Rimandarabayandorobosa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ihukumiwe miungu. Tamka hilo neno, tamka hilo neno. Ihukumiwe miungu, ihukumiwe miungu. Tamka neno, tamka neno. Mwambie, Mungu uliye hai, fanya hukumu, fanya hukumu juu ya miungu ya wachawi, juu ya miungu ya Dagon, juu ya miungu ya washirikina. Oh, Yezebeli alikuwa na uchawi mwingi. Biblia inasema alikuja na mauti ili wewe usimiliki hatima ya uchumi wako ambayo Bwana amekupa. Kanda ripo, kanda ripo la, kanda ripo la. Fanya hukumu juu ya miungu yote ya ukoo, kwa baba, kwa mama, inayotumiwa na baadhi ya ndugu walioko ndani ya malango ya familia, tunaowajua, tusiowajua, tuliowasikia, hatujawasikia. Koriandaramando, koriandarabasa, kandaramando robokora, kandaramandarabaka, koria mayanda. Bado, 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 bado. Mwambie Bwana, ihukumiwe miungu jioni ya leo. Omba, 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 omba.
Ropoko ramasaka. Endelea, endelea. Endelea kuihukumu hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu. Tamka kuihukumu, ihukumiwe, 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 ihukumiwe. Ndio, ndio, ndio. Tamka neno kuihukumu hiyo miungu. Ihukumiwe hiyo miungu, ihukumiwe hiyo Miungu, miungu leo inahukumiwa, leo inahukumiwa, leo inahukumiwa. Damu imepakwa, damu imeshuka, damu imewekwa kwenye hayo malango. Kinachofuata, miungu inahukumiwa. Damu ya Yesu inahukumu hiyo miungu, damu ya Yesu inahukumu hiyo miungu, inahukumu, inahukumu miungu iliyoshikilia uchumi wako. Hukumiwa, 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 hukumiwa. Miungu ya ukoo, ya familia, ya waganga, ya wachawi, ya washirikina iliyoketi kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, leo ihukumiwe, ihukumiwe. Damu ya Yesu imeshuka na Yesu mwenyewe ameshuka ili kuihukumu hiyo miungu, hiyo miungu. Ndiyo, yambia ihukumiwe, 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 ihukumiwe. Hukumu, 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 hukumu hiyo miungu, miungu mchanganyiko. Mwambie leo, leo, leo mnahukumiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu inahukumiwa, miungu inahukumiwa. Yesu mwenyewe ameingia, maana ilipo damu yake na yeye yupo, ameshuka kuihukumu hiyo miungu, kuihukumu hiyo miungu, kuihukumu hiyo miungu. Rapapapapa, rapapa, rapapo, rapapapapa, rapakanda.
Piga, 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 piga.
Inahukumiwa, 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 inahukumiwa. Ropo, rapa, rapo, kwa damu ya Yesu.
Toka langoni. Toka.
Ndio, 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 toka, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Toka. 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 Achia malango. Achia malango. Achia malango ya uchumi. Achia malango ya biashara. Achia malango ya uchumi. Achia malango. Toka.
Endelea, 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 endelea kuiambia toka. Imehukumiwa, iambie sasa achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Enyi miungu, toka, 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 toka. Huo ni mpambano, acha kulegea. Ambia enyi miungu, toka, niachie, achia malango yetu, malango ya uchumi, malango ya baraka kwenye ndoa yako, kwa watoto hawaendi shule, wamekwama. Ambie toka, achia, achia watoto wangu kwenye malango ya baraka ya watoto waende shule, ile nyumba ijengwe. Rapapapa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio wanatoka, hiyo miungu inatoka, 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 inatoka na agizo lake, inatoka na mauti yake, inatoka na nguvu yake. Iya mauti, rapapapapa, rapa, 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 rapa. Hiyo miungu ndio inakimbia, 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 inakimbia. Kaza ya kuitoa, kaza ya kuitoa, kaza ya kuitoa, kaza ya kuitoa. Yambie toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka. Ndio inaachia. Rapako, rapapapa, ramanda rabakora, yandarabasaka, yende rapako. Haijalishi muda mrefu, saa yake imefika, saa imefika, saa imefika ya kutoka, ya kutoka na kuachia hayo malango. Rapa. Endelea, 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 endelea kuitoa, kazana kuitoa, kazana kuitoa, kazana kuitoa. Ni kuitoa kwa bidii, ni kuitoa kwa bidii tu. Yambie toka, toka, inasikia, toka, inasikia. Yambie toka, enye miungu, toka, toka na agano lenu, toka, toka na mauti zenu, toka, toka na mateso, toka, toka na magonjwa, toka, achia, toka, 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 toka. Ndio unaitoa kwa damu ya Yesu, maana imeshuka na Yesu mwenyewe. Mwambie Yesu nisaidie kuitoa ya miungu, maana ameshuka, ameshuka, ameshuka kwa ajili ya damu yake. Damu yake inashughulikia hiyo miungu, inatolewa, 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 inatolewa. Ndio inaachia malango, inaachia uchumi, inaachia baraka. Rapako, rapandarabakora, indarabasaka. Enye miungu ya ukoo, ya makabila, toka, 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 achia, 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 achia. Pambana, pambana, pambana kuitoa, pambana kuitoa, pambana kuitoa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Inua sadaka. Inua sadaka. Kwa sababu ya muda utaendelea kuomba nyumbani. Ninachotafuta hapa ni Mungu kuingilia kati, kuiangusha vita. Amen. Inuka na sadaka yako. Sema, imeandikwa, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. E Baba, wewe ndio msaada wangu, uniinulie msaada kutoka patakatifu pako.
E Baba, uliye msaada toka
Na inua sadaka hii kwa njia ya damu ya Yesu, iwe ni sadaka ya agano, iwe ni sadaka inayotoa majibu jioni ya leo.
nainua sadaka njia damu, ni sadaka ya sadaka ina jioni ya leo.
Wewe ndio msaada wangu, na kuita unisaidie, na kuita unisaidie Bwana, na kuita unisaidie Yesu, mahali ambapo sijaweza kufikia kwa habari ya kuomba kwangu, kwa habari ya imani niliyo nayo, naomba unisaidie.
Wewe ndio msaada, kuita unisaidie, kuita unisaidie, kuita unisaidie ili Baba unisaidie,
Iangushe vita ya mauti na uchawi wao na uganga wao na ushirikina wao kwenye maisha yangu na uzao wangu.
niangushe vita ya mauti na uchawi wao na uganga wao ushiriki kwenye
Nisaidie Bwana, iangushe vita.
maisha. Angushe.
Omba msaada, omba msaada, omba msaada. Tamka kwa dakika chache kabla sijakuruhusu kutoa sadaka. Baba, we ulisema ndiye msaada wetu, tunakuja kwako. Kuna mahali maombi yetu hayajafika, najua kuna mahali imani yetu haijafika, hatufanani katika kuomba. Wewe ndiyo msaada wetu, na ulisema utatuinulia msaada kutoka patakatifu pako pa juu. Inua msaada wako, teremka e Bwana, ingilia kati hiyo vita, iangushe hiyo vita na mauti yake iliyokuja na miungu ya wachawi na miungu ya waganga na miungu ya washirikina na miungu ya watu walio karibu na yeye, walio mbali, walio kwenye malango ya ukoo. Iangushe hiyo vita na miungu yao na mauti zao katika ulimwengu wa roho. Wewe ndio msaada. Ninaomba msaada jioni ya leo kwa habari ya malango ya uchumi wao, kwa habari ya malango ya kazi zao na watoto wao na elimu zao. Ingilia kati ukaiangushe hiyo vita na miungu yao ianguke na wachawi waanguke na hiyo mauti ianguke jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Baba utupendaye, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Tutatoa sadaka. Tukiwa tunatoa sadaka, nitakupa bahasha ya sadaka ya shukrani. Unanielewa? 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 Toa sadaka ya shukrani. Nivumilieni kidogo niwape mstari. Subiri kidogo. Amen. Subiri nikupe mstari kidogo. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Ngoja nikupe aina fulani za sadaka ili unapotoa ukienda kutafakari ukatafakari vizuri. Kumbuka yafuatayo. Kwenye semina hii Mungu amefanya mambo makubwa sana. Tunamshukuru kwa mambo ya kwa matokeo ya majibu ya maombi yaliyoonekana na ambayo hayajaonekana kwa sababu yanatufuata. Kumbukumbu la Torati 12. Changamka fundi mitambo. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako umiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wanaitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Aha. Pelekeni huko, anza kusoma. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Inatosha. Umesikia? Sadaka za kuinuliwa. Tunapomwomba Mungu juu ya malango ya uchumi, kinachotokea ni maongezeko. Hakikisha unatoa sadaka ya kuinuliwa. Na wale ambao bado vita unaiona, toa sadaka inaitwa ya kuteketezwa. Kule ndani andika nini vinateketezwa vilivyobakia. Halo? Alafu unaruhusiwa kutoa sadaka ya zaka kwenye shukrani kabisa kabisa, kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu umenitendea jambo kubwa. Amen. Amen. Kama ufalme wa giza unatoa sadaka nyingi namna hiyo, sisi mbona tuko nyuma? Kumbuka, ukitoa sadaka umpi mchungaji, umpi tumsifu, unatoa kwa Mungu. Mnanielewa? Haleluya, haleluya. Lakini unaruhusiwa kuchukua bahasha zaidi ya moja. Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake sadaka, kila mtoto sadaka yake kwa jina. Kila mtu hapa anajua mpambano wa watoto wake. Unaruhusiwa kuchukua bahasha zaidi ya moja. Nenda kamtoe Bwana, mwambie Bwana, hii sadaka ni kwa ajili ya hili jambo la huyu. Amen. Mnanielewa? Tukiwa tunatoa sadaka za leo, nakupa sadaka ya kesho. Kama unahitaji tano, unasema tano. Usiende kufungia maandazi. Ni sadaka, naenda kuweka sadaka. Amina. Tusimame. Mungu, ninakushukuru sana. Wewe umekuwa mwaminifu mno. Katika ulimwengu wa roho kuna mabadiliko makubwa, kuna matokeo makubwa. Vita zimeharibiwa, vita zimeanguka, na wewe ndio msaada wetu, na wewe ndio Bwana wa vita yetu. Na kuinulia bahasha hizi kwenye madhabahu yako kama kibebeo cha sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya maisha yetu, mambo makubwa yaliyotendeka, vita kuanguka. E Mungu uliye hai, ukaangalie, ukajibu tena kwa haraka, ukashuke kwa haraka, ukatuhudumie kwa haraka, ukawainue kwa haraka, katika damu ya Yesu, katika jina lipitalo majina yote, ninaomba na kushukuru. Amen.